Katika mtaa wa Kongo na Uhuru wamelalamikia uwepo wa kikundi cha vijana wanaodai kuwa viongozi wa bodaboda na bajaji ambao walifika katika mtaa huo na kutaka wenye maduka hao kuondoa magari ili waweze kuweka vituo vya bajaji na bodaboda katika mtaa huo. Hamisi Suleimani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakizungumza na Channel 10, wafanyabiashara hao wamesema kuhamishwa kituo cha bodaboda na bajaji katika mtaa huo kutasababisha shughuli nyingi za kushusha na kupakia mizigo katika eneo hilo kuwa ngumu na kuzitaka mamlaka zinazohusika kuingilia kati.
Kuna watu wanakuja wanajitambulisha kwamba ni makamanda wa bodaboda mjini kati, wanakuja kutoa taarifa kwamba gari hazitakiwi kuanzia mtaa wa Uhuru, Kongo na Uhuru hadi Lindi, zote ziondoke ili walete bajaji, bajaji zipaki hapa. Huku kuna wafanyabiashara, ni sehemu kubwa. Sasa hivi gerezani imebadilika, ni tofauti na zamani. Gerezani sasa hivi ni sehemu ya wafanyabiashara wakubwa, tofauti na zamani. Wao wanaleta bodaboda ili wafanyabiashara waondoke, sijui wakapaki wapi, kwa sababu hapa ukipaki, mfanyabiashara kipaki wakati anashusha mzigo anakamatwa, anapigwa faini, wamepaki barabarani. Umeona? Sasa watakapokuwepo bajaji, hawa wafanyabiashara watashusha wapi mizigo yao?
Cha ajabu, wanaokuja kutoa watu sio watu wanaojulikana wa ngazi za juu, ni watu wa ngazi za chini ambao ni mwenyekiti wa dereva wa pikipiki. Natakiwa serikali ijue, sababu mwanzo walisema wanaondoa bajaji, likafika bungeni wakasema wamelisimamisha mpaka bunge itakapotoa taarifa, lakini taarifa hiyo haijatoka bungeni. Kwa hiyo tunaomba hii changamoto iweze kusimama, kwa sababu tayari ni vitu vigumu sana. Tayari wanakula kodi, nani fremu inakula kodi, halafu TARURA umeshalipia bango, bado ukasimamishe gari kule upakie na vibega ulete hapa. Hiyo changamoto ni kubwa sana.
Shauri, yani hatujui nani ni nani na tumsikilize nani. Kwa hiyo mimi nashauri uweke utaratibu ambao hautatuweka katika maisha ya sitofahamu katika ufanyaji wa biashara ili maisha mengine yaendelee. Kusingekuwa na haya mambo sijui bajaji itapaki hapa, wafanyabiashara wataondolewa, machinga sijui nini. Kwa hiyo ukiweka utaratibu unaofahamika mambo yote yatakaa sawa kabisa yani. Hamna mtu atakayebisha, wala hamna mtu atakayekubali kizembezembe kama hivi. Mara unatishiwa, mara nini. Kwa hiyo ukiweka utaratibu unaofahamika mambo yote yatakaa sawa kabisa.
Serikali ya mkoa wa Dar es Salaam mwanzoni mwa mwezi Januari ilikuja na mpango wa kuwapanga bodaboda na bajaji kwa kuwawekea vituo maalum. Hata hivyo, zoezi hilo limeonekana kusuasua na baadaye mkuu wa wilaya ya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija alisema kuna vituo 7 tu vya bodaboda na bajaji katikati ya jiji. Hata hivyo, bado vituo hivyo havijawekwa bayana. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Viongozi.